Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Na kusalimu kwa jina lako ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Nipo na kaka wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ambaye anaitwa Frank Edward Bundala, ambapo siku ya leo ni siku ambayo tunasherekea kwa kumshukuru Mungu kupitia mama yake mzazi kuweza kumzaa mfalme wa dunia ambaye ni mtawala wa agano la saba. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Siku ya leo mtumishi wa Mungu tunasherekea kwa kumshukuru Mungu kupitia mama yako Mfalme Zumaridi ameweza kuzaliwa. Nini ambacho binafsi siku ya leo wewe kwa upande wako umekiona ambacho pengine umekikumbuka kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakisimuliwa pale madhabahuni?
Kitu nilichokikumbuka kwa kweli ni kuhusu maisha tu yalivyobadilika, maisha ya zamani yalivyokuwa, uhalisia kabisa kwamba yalikuwa ni maisha magumu, yalikuwa maisha ya umaskini, na sasa kwa kweli leo, siku ya leo imenikumbusha maisha yalivyokuwa na yalivyobadilika, na sasa ni mengine kabisa tofauti.
Amina. Labda kuna tofauti gani kati ya kile ambacho kimeigizwa madhabahuni na ukweli halisi? Maana imeonekana nyakati zingine alikuwa akitoka kuuza keki ninyi mnampiga. Labda ukweli wa hilo jambo ukoje?
Ni kweli kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kike. Sasa akienda kuuza keki, akirudi usiku labda wa saa 3, lazima tunaanza kupata wasiwasi, tunaanza kumtafuta labda ameanza tabia mbaya na nini na kumwadhibu. Kwa hiyo tulikuwa tunamwadhibu.
Okay, labda ni kitu gani cha tofauti ambacho miaka hiyo ulikuwa unakiona kwa Mfalme Zumaridi kabla hajawa mfalme, ambacho labda pengine kuna wakati ulikuwa unamkumbuka hasa unapokuwa uko mbali naye? Labda ni kitu gani ambacho kinakufanya labda nyakati zingine umkumbuke?
Kwa kweli kitu ambacho kilikuwa kinanifanya mimi nimkumbuke sana nikiwa mbali, alikuwa anapenda watu sana.
Ndio
Alikuwa anapenda kukaa na watu na alikuwa anapenda sana kuwapigisha watu wakubwa hadithi.
ambacho kwa muda huu unaweza ukaiambia dunia kuhusiana na ufalme wa Mfalme Zumaridi, lakini kikubwa kuhusiana na hii sherehe ambayo tumesherekea kwa kumshukuru Mungu kupitia mamako mzazi mfalme akaweza kuzaliwa.
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa kuja katika familia yetu ya kimaskini kabisa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuchagua sisi kuwa kioo cha dunia, yani kupitia Mfalme Zumaridi Mungu chini ya jua.
Huyo ni Frank Edward Bundala ambaye ni kaka wa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ametujuza kwamba alikuwa na misi sana hadithi ambazo alikuwa akisimulia pale ambapo anakuwa yuko mbali naye. Endelea kuitazama ZumaridiNews TV.